Fi kulli wadin yahimun, je, hukujua kwamba washairi katika kila wangwa wanakwenda hovyo? Wanahum yakuluna ma la yafaluna. Eh? Anasema qala Saminu ashiru fi lasli ismun lililmi daqiqi fi qawlihim laita shiru wasummiya shairu lifitnatihi thumma sara fi taarufi isman lilmawzuni lmuqaffa min alkalami. Kwa anasema kwamba ama mashairi kuyakithirisha katika mawaidhi ni jambo lenye kutajwa, eh? Na ametaja aya hiyo, kisha asema tena wakala taala wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, na hatukumfundisha Muhammad shairi na wala haitakikani kwake. Kutakikana huku ni kwa vipi? Maanake ni kwamba si kitu chepesi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya shairi, hayakusahilishwa kwake. Qala Raghibu in bagha mutawi bagha fa idha qila yanbaghi an yakuna kadha fahuwa bi'tibarain ahaduhuma ma yakunu musakharan lilfili nahwu an-nar yanbaghi an tahriqa ath-thawba wathani bimana al-istihal na fulanun yanbaghi an yuta al-karama. Elana kwa maana ile inbighau ina maana mbili, ima taskhiri, ikiambiwa naru yanbaghi an yahrika thauba, ukawa moto umedhalilishwa kuchoma nguo, lazima nguo itaungua kwa moto, ni kitu kilichofanywa hivyo eh? Au maana ya pili ni kule kuwa ahli wa kufanya jambo kadhaa, yanbaghi lilulamai an yuadhama eh? Sasa kwa maana zote mbili Mtume sallallahu alayhi wasallama hayakusahilishwa, hayakudhalilishwa kwake mashairi, kwa maana hawezi kuyasoma, lakini pia si ahali wa kufanya mashairi. Raghib amesema hayo eh? Qala ala tara lisanahu lam yakun yajri bihi. Sawa. Mtume saa salam alikuwa ulimi wake haupiti kwa mashairi, ndio maana ya hiyo wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu eh? Sio kwa maana ma yanbaghi lahu kwa ni haramu, sio kwa uharamu, kwamba si ahali wa kusoma mashairi wala si kitu kilichodhalilishwa kwake. Wa aktharu ma tadahu alwu'adhu min al-ash'ari,
Sio ile kutosahilishiwa kwake na kuwa si ahli, anaonyesha kwamba labda si jambo ambalo zuri labda. Yaani Mungu kumjalia katika ile hali kwamba yeye jambo hilo hakusahilishiwa wala pia hakuwa ni ahli wa jambo hilo, Mungu akamjalia kuwa ni ahli.
sasa
Je, wapinzani hawataja kwamba si kitu kizuri, ndio maana Mungu akafanya stahi kama hiyo.
si kitu kizuri, kwani kuandika na kusoma ni kitu kizuri kibaya?
Maana Mungu akawataja
Tunaendelea. Anasema wa aktharu ma tadahu lu'adhu min al-ash'ari ma yataallaqu bitawasuf fil ishqi, na sana ya walichokizoea wale wenye kutoa wadhi katika mashairi ni ambacho ma yataallaqu bitawasuf, ni kile kinachofungamana na kusufiana fil ishqi, katika mapenzi.
Ishqi ni mapenzi yenye kupetuka mpaka. Kwa zile habari ambazo zinakuwa pita mpaka katika kusifiana, katika mapenzi na nini. Wa jamali lmashuqi, na uzuri wa yule mwenye kupendwa. Wa ruhul wisali, na roho ya muungamano. Wa alamil firaqi, na machungu ya kuachana. Walmajlis la yahwi illa ajlafu lawam, walmajlisu la yahwi, na hali ya kuwa majlisi haikusanyi illa ajlafu lawami, ila wajinga wa awami, yani awami ambao wao ni hawana chochote wajuacho, eh? Sasa alafu katika majlisi unatia masuala ya mashairi hayo ya mapenzi na nini. Wabawatinuhum mashhunatun bishahawati, na batini zao hao ajlafu la awami. Asema walmajlisu la yahwi illa ajlafa la awami, ndio hivyo eh? Na hali ya kuwa majlisi la yahwi illa ajlafa la awami, haikusanyi ila wajinga wa awami. Wabawatinuhum mashhunatun bishahawati, na hali ya kuwa batini zao ni zenye kujazwa mapenzi ya nafsi. Wa qulubuhum ghairu munfakkatin anililtifati ila suwari lmaliha, na nyoyo zao si zenye kuepukana na kugeukia sura zilizo nzuri. Fala tuharriku al-ash'aru min alqulubi min qulubihim illa huwa mustakinun fiha. Ndio sina shada hiyo nuni. Asema kwamba fala tuharriku al-ash'aru min qulubihim, hazitikisi shairi, hayo mashairi hayatikisi katika nyoyo zao, illa ma huwa mustakinun fiha, ila kile ambacho hicho ni chenye kujificha humo katika hizo nyoyo. Maelewa eh? Kile kilicho ndani ya nyoyo zao ambacho ni hayo matamaniwa, hizo batini zilizo ndani ya nyoyo zao ndizo zinazotikiswa na hayo mashairi. Fatashtailu fiha niranu shahawati.
Yani ikiwa mustakinu maana mustakinu
Ha? Mustakinu hiyo inatokana na nini?
tuangalia kwa zote mbili, ikiwa mustakinu ni nini na mustakinu ni nini? Kutoka istakana itakuwa istakana.
Istakana. Istakana na maana gani?
Ukiangalia sasa hapo kama ilivyosemaje hapo
Sasa shekhe, unaosema ni wewe kama tuseme mustakinu, alafu anayeangalia ni mimi. Kwa nini? Wakati mimi nina yangu ya mustakinu, mimi nina yangu ya mustakinu, sina haja ya kuangalia tena. Wewe ulokuja na mustakinu ndio utuambie kwamba bwana, hii vipi hii? Sio mustakinu, sio mustakinu hiyo.
uwizani istakana amna wizani istakana.
Istakana imelegealegea hivi.
Sijui.
Istakana naona kama imelegealegea hivi.
Aona ana hakika.
Ala hakika.
Ana hakika aona ana.
Aona. Jamani, sikaona kwani mtu akiona ndo hana uhakika.
Hiyo vile sentensi ilivyokaa tu.
Yaani mimi hivi nakuona Sheikh Saidi hapa alafu sina uhakika vipi sasa?
Sentensi ilivyokaa si nyingine sawa sawa.
Sheikh Saidi na tabu najua. Ehe, tuendelee sasa. Haya.
Hapo
Ni istakana ni istakanna.
haya. Sipo istakana lakini istakana.
Kwa maana gani?
Ukiangalia kwa lugha nasemaje hapo?
Uje na wewe alafu tuangalie watu wa lugha vipi sasa.
Ah, twende basi.
Hii istakanna istafala, si ndio?
Mustafa.
Istafala kwa maana ya istatara, kwa katika kanna ya kinu, unaona matakinu suduru, mshaikusikia?
Shuhada.
Ehe, ko istakanna ni istafaala ya kanna ya kinu, sawa.
Yeah.
Kwa kuwa tunazungumza yaliyojificha katika nyoyo ni sana ile matakinu suduruhu, lakini ukitaka iwe mustakinu, maanake hiyo ni nani, ni muftail, itakuwa ni ismu faili ya istakana ambayo ni iftaala. Iftaala kutoka kwenye sakana. Sakana sakinatan, si ndio? Sakana maana ni kitu kilichotulia, ni utulivu. Kwa kusema maya mustakinu fiha, chenye kutulizana katika moyo wake, takuwa yafahamisha uzuri hiyo. Unaona? Itakuwa ni iftara kutoka kwenye sakana. Sakana inafahamisha utulivu. Kwa mustakinu fiha, yenye kutulia humo moyoni. Sasa je, ujinga unakutulia?
Kudhibiti.
Kudhibiti?
Hakuna.
Kudhibiti vipi? Sio unaeleza vitu huku unalanisha pia. Mbona kama una uhakika unachokizungumza ustadhi, wewe eleza tu. Watakaje, wataka iweje?
Tulize tu.
Kweli mustakinu eh? Ma huwa mustakinu fiha, mustakinun fiha, illa ma huwa mustakinun fiha, ila kile ambacho ni chenye kutulizana katika hizo nyoyo. Fatashtailu fiha niranu shahawati, zinawaka humo, inawaka humo mioto ya matamanio. Elewana? Fayazaquna, wanapiga kelele. Wayatawajaduna, na wanacheza. Naelewana? Wa aktharu dhalika, na wingi wa hilo, au kulluhu, au yote.
Kidogo hapo fazahakuna watawa yaduna wanapiga kelele.
Piga kelele. Wayatawajaduna, na wanacheza.
Wanacheza.
Wa aktharu dhalika au kulluhu yarjiu ila naui fasadi, mengi ya hayo au yote yanarudi kwenye naui ya fasadi. Fala yanbaghi an yustamala min ash-shi'ri, hakutakikani kutumiwa katika shairi illa ma fihi mauidha, ila kile ambacho ndani yake pana mauidha au hikma ala sabili istishhadin wastinasi, juu ya njia ya kutoa ushahidi na kutaka kupumbazika.